Wajumbe ikitokea wamepoteza sifa, basi mkutano mkuu wa vilabu unaofuata wanatakiwa wachaguliwe wajumbe wengine ili kuweza kuwakilisha vilabu vya ligi kuu daraja la kwanza na hizo championship. Kwa hiyo uchaguzi umefanyika kwa ajili ya kujaza hizo nafasi mbili. Nakumbuka alikuwa mjumbe wa uwakilishi wa vilabu vya ligi kuu ndugu yetu Shirazi, timu yake ilikuwa imeshuka ya Mbeya Kwanza. Alafu tulikuwa na mjumbe wa championship ndugu yetu Mohamed Kinjenge, alikuwa mwenyekiti wa African Lyon, naye timu yake imeshuka imeenda kwenye First League. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni tulizojiwekea tunatakiwa kwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi umefanyika. Wamepatikana wajumbe wawili, mwakilishi wa ligi kuu, mwenyekiti wa Prison ameweza kupata hiyo nafasi, na kwa uwakilishi wa vilabu vya ligi daraja la kwanza Shirazi ameweza kubahatika kupata hiyo nafasi. Lakini kikao pia kimeona kuelekea kwenye kutafuta tiba ya kudumu wakati tukiwa katika kipindi hiki cha mpito, basi ni vizuri vilabu virudi huko katika ofisi zao viweze kuchakata vizuri viingilio vile vya milangoni, lakini lengo ikiwa viingilio vishushwe zaidi, ikiwezekana hata iwe shilingi 500, shilingi 1000, shilingi 2000, lakini lengo kwanza liwe kuvuta watazamaji waweze kuja katika michezo yetu hii ya ligi. Miongoni mwa kazi sasa ya kisayansi ambayo tunatakiwa kufanya ni kumtafuta mshauri aweze kutufanyia hiyo kazi. Kwa sababu gani watu wamepungua kuja katika viwanja kushuhudia michezo yetu hii ya ligi? Of course sababu ziko nyingi, lakini ukizitazama hizo sababu nyingi zinazotolewa zimebase katika feeling na emotions, lakini scientific reason, sababu ile ya kitaalamu ya kisayansi hasa kwamba kwa nini watu waje milangoni hatuipati. Kwa hiyo nafikiri wajumbe kwa kauli moja wameazimia tutafute mshauri kwa maana ya consultant, tumpe hiyo assignment aweze kutufanyia and then aweze kutukabidhi hiyo taarifa ili tuweze kuifanyia kazi. Lakini kipindi hiki wakati tunamtafuta huyo mshauri, tumekubaliana kwa kauli moja kwamba turudi kwenye vilabu vyetu, tuweze kupitia viingilio vyetu, lengo tuvishushe, yani kwa kadri itakavyowezekana tufanye hamasa kubwa ili tuweze kuwavuta watu waweze kuja katika viwanja.